Kuhani mkuu Abiathari.
Eh.
Akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa na makuhani, akawapa na wenzie.
Atukuzwe Elohim. Moyo tunapewa for example na Daudi. Vile sasa alishikwa na njaa ilikuwa siku ya Sabato. Akaenda akakula zile chakula na akapewa watu wengine na haku imekubaliwa kukula. Endelea.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Eh. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
mwanadamu si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Eh? Atukuzwe Elohim.
Amen.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Sabato.
Hebu teremka chini.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Bwana Adamu ndiyo mwana wa Sabato.
Sabato.
Atukuzwe Elohim. Sasa kuna kitu nataka kueleza sasa hapo.
Amen.
Atukuzwe Elohim.
Amen.
Haya, siku ya Sabato ukisoma maandiko mengi sitaki kusoma, ati Masihi alikuwa anaponya siku ya Sabato, si ndio? Kama vile unaweza pata mgonjwa hapa kwa barabara ukikuja Sabato umpeleke hospitali, hiyo si baya. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Eh, kufanya wema siku ya Sabato. Eh, atukuzwe Elohim. Kwa hivyo unafaa kufanya wema siku ya Sabato.
Amen.
Hapa 28 inasema aje 28?
Basi Bwana wa Adamu, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Atukuzwe Elohim.
Amen.
Sasa hapo kuna Sabato nyingine. Mwanadamu ndiye Bwana wa Sabato. Atukuzwe Elohim.
Sabato pia.
Unajua kuna Sabato sasa, Sabato mara tatu. Ama nyinyi mnajua tu moja. Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Elohim.
Amen.
Kuna Sabato mara tatu. Ya kwanza ni hii sasa, ya kufanya kazi siku sita, ya saba unapumzika. Haya, kuna hii Sabato ingine. Haleluya.
Amen.
Sabato ingine ni sasa ukiingia katika Masihi. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Haya, wacha niwape for example. Wakati ulikuwa na huko nje, kama hujaamini Masihi, ulikuwa unafanya mambo mabaya mbele za Elohim, si ndio? Ulikuwa unaiba, ulikuwa unazini, ulikuwa unaua, ulikuwa unafanya mambo mabaya mbele za Elohim. Atukuzwe Elohim. Sasa wakati uliletewa Injili ukahubiriwa, ukatubu ukaona haya na kweli mimi nilikuwa mwenye dhambi. Ukitubu unabatizwa unasamehewa dhambi. Atukuzwe Elohim. Kwa hivyo ukiamini Yahshua Mesia, wakati sasa umebatizwa, umesamehewa dhambi zote, umeingia katika Sabato.
Amen.
Sabato gani? Sabato hiyo sasa tumeelezwa hapo. Sabato ya Masihi. Na ni Sabato hiyo ya kupumzika nini? Dhambi. Ufanye dhambi tena. Umepumzika hizo dhambi ulikuwa unafaa? Hiyo ni Sabato ambayo ukiingia hiyo sasa unangoja mpaka wakati wa nini? Wa Yahshua Mesia kurudi. Atukuzwe Elohim. Unapumzika nini? Dhambi zenye ulikuwa unafanya. Atukuzwe Elohim. Hiyo ni Sabato. Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo ingine sasa ni ile Yahshua sasa akikuja huku duniani atatawala miaka 1000. Bado hata hiyo itakuwa Sabato ingine. Shalom.
Shalom.
Yake ya kwanza uteremke hapo. Mimi hata nikumaliza namaliza.
Waibrania 4 nianzie yake ya kwanza.
Eh.
Imeandikwa hivi:
Eh. Eh.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuokope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Eh. Eh. Ndio? Sana sana watu wa Sunday husoma hapo. Hebu teremka chini. Teremka chini.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
Eh. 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 Eh.
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Eh. Shalom. Kwa hivyo Waisraeli walihubiriwa kama sisi vile tulihubiri.
Shalom.
Waisraeli walikuwa wanahubiriwa kuhusu Yahshua Mesia. Na sisi tulihubiriwa kuhusu Yahshua Mesia. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Lakini Waisraeli tofauti yetu na wao, hiyo neno haikuchanganyikana na imani.
Imani.
Atukuzwe Elohim. Lakini sasa hiyo neno tumehubiriwa sisi imechanganyikana na imani. Endelea.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile
Eh. So tukiamini tunaingia katika raha gani?
ile.
Ile ya Sabato, eh?
Alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu,
Eh. Eh. Ati Mungu alikuwa ameapa hawataingia rahani mwangu.
ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Eh. Ndio? Ndio?
Kwa maana ameinena siku ya Sabato mahali fulani hivi, Elohim alistarehe siku ya saba, akasiacha kazi zake zote.
Eh. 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 Atukuzwe Elohim.
Amen.
So kutoka hapo kusoma Waebrania inaongelea kuhusu Sabato mbili, ya uumbaji na hiyo kuingia katika Yahshua Mesia. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Kwa hivyo wale wa Israeli walikuwa wanafuata tu ya uumbaji, lakini hiyo mambo walikuwa wanahubiri Yahshua Mesia haikuchanganyikana na imani, watubu waachane na dhambi ili sasa waingie katika hiyo Yahshua Mesia.
Basi.
Mesia. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Haki ya saba, endelea saba inasema aje?
Haki ya saba
Ni Yahshua Mesia yako siku tena fulani. Juu alikuwa anahubiriwa kuhusu Yahshua Mesia.
akisema katika Daudi
Tunashikana hapo. Hapo ni Sabato mara mbili.
mara mbili.
Mara mbili. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Wajua Israeli walikuwa wanafuata hii siku saba, siku sita ya saba unapumzika. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Lakini sasa hawakuwa kujua Sabato hii ya kupumzika katika Masihi. Atukuzwe Elohim. Kwa hivyo wakihubiriwa tu waamini Masihi, waamini Masihi, wako hiyo neno walikuwa wanachanganyikana na imani.
Amen.
Atukuzwe Elohim. Kwa hivyo katika hiyo Sabato Kuamini Masihi, sasa ikanena siku tena fulani wafanye nini?
Amen.
Waamini. Mimi nafikiriaga kama wangeamini Masihi hiyo siku, hata Masihi angerudi na atawala milele na milele. Hata angegoja tena. Shalom.
Shalom.
Lakini hawakufanya hivyo, ndio sasa aligoja. Atukuzwe Elohim. Ili na sisi tukue wapi? Tukue hapo. Shalom.
Shalom.
Mimi nawafundisha hata kuja hoja za nini? Za wana. Kwa hivyo hapa kuna sabato ngapi?
Amen.
Mbili. So hapa Waebrania 4 aya ya 7 aweka tena siku fulani. Si kusema si sabato hii ya ubaji, akasikiza saba. Ni ile sabato ya nini? Ya Masihi. Ya kuamini Masihi. So Waisraeli wakufanya ikawekwa siku tena fulani. Na ndio sasa hiyo siku iliwekwa, sisi tunafanya nini? Ukihubiriwa sasa ukisoma katika Waebrania inasema ukihubiriwa kuhusu Masihi unaamini hapo hapo, si kusema kesho juu juu future. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Ukihubiriwa unafanya nini? Usikaushe moyo wako kama Waisraeli vile walihubiriwa kuhusu hiyo sabato ya kuamini Masihi wakufanya nini? Saba yateremka ni
Katika Daudi baada ya muda mwingi
alikuja akasema sasa baada ya muda mwingi katika Daudi
namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani,
Kwa hivyo hiyo sabato ya Masihi ni leo. Atukuzwe Elohim.
leo kama mtaisikia sauti yake.
Leo hebu simama hapo. Shalom. Leo amini endelee katika nini? So ukisoma hapo usifikirie ati ni sabato sasa ati imewekwa ingine. Si hiyo, hii ni ile ya Masihi. Imewekwa ya Masihi ni hiyo daily daily. Ukiamini Yeshua Mesia, unafanya unatubu dhambi zako, unafanya nini? Unabatizwa. Shalom.
Shalom.
Atukuzwe Elohim. Kama ule mtoto wake alihubiriwa na Filipo.
Amen.
Alihubiriwa kuhusu Yeshua Mesia, akasema, unaweza fanyaje ndugu yangu? Akaambiwa lazima ubatizwe ili usamehewe dhambi. Akaona maji akasema, hii ni maji nini nazuia sibatizwe? Akafanya nini? Akabati. Kwa hivyo hiyo siku umesikiza hiyo neno, umeingia katika hiyo sabato, na hiyo sabato ya kusamehewa dhambi unaishi, unastarehe. Shalom.
Shalom.
Ukiingia katika Masihi, si kusema ufanye kazi, si unafanya kazi. Unafanya kazi lakini uko ndani ya Masihi, unafanya kazi lakini siku ya saba sasa ikifika, ni sabato igi. Ateremka chini.
Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Leo, kesho bado itakuwa leo. Hivyo sasa ukisikia Yeshua Mesia usifanye moyo wako kuwa mgumu, endelea.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
Yeshua tu alikuwa anawaambia amini ni Yeshua Mesia. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Alikuwa anawaambia kuhusu hiyo sabato ya kuamini Yeshua Mesia. Hebu enda sasa yake ya 9.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Elohim.
Imesalia ya sabato kwa watu wa Elohim. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Sasa endelea.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Elohim alivyostarehe katika kazi zake.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Elohim.
Amen.
Kwa hivyo siku ya sabato, haya hapo inaongelea sabato mbili. Hiyo ya kuingia katika Yeshua Mesia, unastarehe, yani unakuwa pumziko ya dha. Na kuna hii sasa ya kufanya kazi siku sita, unafanya nini? Utapumzika. Kuna hiyo nyingine sasa Yeshua Mesia akikuja, atawala na sisi miaka ngapi? 1000. Tukuzwe, bado itakuwa saba. Tuko pamoja kutoka hapo. Kwa hivyo aliyeingia katika hii sabato sasa tuko ati imesalia ya sabato kwa watu wa Bwana. Ni kwa maana aliyeingia katika raha hiyo ameacha kazi zake zote anazozifanya. Atukuzwe Elohim. Unaacha kazi zako unazozifanya, usiwashe moto katika siku ya sabato, usifikirie mambo yako wewe mwenyewe, usinunue wala kuuza siku ya sabato. Atukuzwe Elohim. Haya ni mafundisho tu ya kwanza na tunafaa kukua, si ndivyo?
Amen.
Tusikuwe kama Wagalatia ambao tulisoma katika Wagalatia ikasema, ati yenyi Wagalatia nani aliwaroga? Yesu Mesia aliyeko mbele yenu lakini hamfanyi nini? Yale mafundisho tu, mafundisho ya kwanza, batizweni, lazima ubatizwe. Lazima uwekelee mikono. Lazima uamini. Sasa hii sasa unaweza kuhubiri ati uamini Elohim. Sio ni mafundisho tu ya kwanza. Si mnajua Elohim wako. Na unapata kuna mwingine bado anataka kuhubiriwa hiyo tu. Anasema niko na shaka. Ai, mimi naona kama Elohim hayuko. Ukiomba siku kidogo hapo hivyo ukikata kujibiwa unaona, ai, kwani hakuna Elohim nini nini mambo kama hizo. Unafaa kuwa umetoka huko kukua kiroho. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Haya, andiko ya mwisho 5 Waebrania 5 yake ya 12.
12.
Hii andiko ya mwisho nikae chini.
Imeandikwa hivi: kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingine umepita.
Ndio?
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Elohim, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Unasikia sasa? Hata Paulo alikuwa anawaambia Waebrania ati mafundisho tu ya kwanza ya Elohim. Hiyo sasa ati ya kushika sabato, hufai kuwasha moto, tufai kununua. Hiyo tunafaa kuwa tumebadilika. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Ama ni aje? Na tutafupisha hapo utapata wengine wanafanya tu hivyo. Wenye nakausha kichwa. Lakini sasa unafaa kuomba Elohim akusaidie. Atukuzwe Elohim. Kama mzoe hivyo, omba Elohim ndiye anaweza kubadilisha.
Amen.
Mimi ni mhubiri ambaye hana faida. Mimi ni mtumishi tu wa Elohim. Hata atukuzwe Elohim.
Amen.
Inasema hivi, mambo ya kwanza tu ya Masihi tukue kiroho. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Endelea chini.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki,
Ati mtu anatumia maziwa hajui sana neno la haki.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga. Watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya.
Atukuzwe Elohim.
Amen. Amen.
Lakini sasa situkue. Kwa sababu tukikosa kukua tunaishi tu kitu moja. Batizo na mambo kama hizo. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Sasa tunafaa kukua. Tukue hadi tuko juu. Yaani huwezi ambiwa kitu kama hiyo. Unajua Paulo, kuna kitu kingine hufai kushinda ukiambiwa ati hii ni sabato lazima ushike, hufai kuwasha moto. Yaani inakuwa hii kitu haiko ndani yako, huwezi fanya. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Hiyo ndio kukua sasa. Na tukikua tutafikiria mambo gani? Tunafikiria sasa hiyo nguvu ilitoa Yahshua Mesia kwa wafu ilikuwa nguvu inatoshanaje? Atukuzwe Elohim.
Amen.
Hiyo baba tunafaa kusikiza, yaani kuwa tunaongea. Shalom.
Shalom.
Juu tumekuwa sasa tunafikiria mambo mengine. Shalom.
Shalom.
Tukiingia hapa katika unabii, hata tukiingia hapa katika unabii unapata wengine hata wanapotea. Unaona huyo unaombea chakula ya nini? Chakula tu ya, yani chakula gumu hatawezana. So unaanza msingi kama vile sasa mlifundishwa kutoka PP1 unapanda hivyo unapanda hivyo, sasa uko university. Shalom. So unafaa kwenda degree. Hivyo tu mambo ya kiroho inaenda hivyo. Sasa hivi unapata kuna watu wako primary, kuna watu wamefika secondary, kuna watu wako university, kuna watu wamefanya degree. Shalom. Wako juu. Mungu atukuzwe.
Amen.
Awabariki. Awatendee mambo mema. Awadumishe katika kitabu cha uzima. Haleluya.